Shikamoo kaka.
Marahaba.
Naomba hela tuition.
Sikupi hela. Kwa sababu wewe unachukulia kigezo cha kwenda tuition ndio kwenda kufanya mambo yako. Sikupi hela.
Umesahau eh? Baba aliposafiri alikwambia nini kuhusu mimi masuala ya tuition? Si unipe hela?
Alafu huyu mzee anakutia jeuri wewe. Kama issue zako nishamwambia sana. Alafu naona anachukulia poa poa tu. Sikupi hela.
Bwana kaka, naomba hela ya tuition.
Dogo. Nakupa hela lakini kwa masharti. Mguu wako, mguu wangu mpaka tuition.
Ni kama siku hizi umekuwa bodaboda wangu, bodyguard wangu mpaka tunaenda tuition. Mimi naomba hela.
Siku hizi wewe umekuwa jeuri sana. Unajibu jibu tu kwamba unamjibu hivyo hujui ni nani. Nitakuja nikuharibu hiyo sura yako hiyo mpaka hao wanaokuona huko hao wakukimbie. Unijui vizuri wewe. Kachukua hela mezani.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Safi.
Niambie.
Ni fresh. Vipi, mbona kutuma message na kupiga simu kimya, inakuwaje?
Nilikuwa naongea na kaka ndo maana.
Yule kakako mnoko mnoko?
Ndio huyo huyo.
Ana bora yule jamaa sio kwa nini yani?
Sasa ndo dada tayari mimi.
Ah, anazingua bwana.
Ah, niambie.
Okay, sikia, mimi leo sina mambo mengi. Unajua masoka kata mtatu sio vichoroni ndio maana kana tukimbiza kimbiza nini kila siku pusha pusha mambo nishachoka. Leo ukitoka za tuition cheki, nataka kuna sehemu nzuri sana kupeleke tulivu inayoendana na wewe mtoto mzuri.
Kweli?
Naamini utaipenda.
Sawa basi, wewe nenda tuition alafu nitakucheck baadaye jioni.
Usizingue sasa.
Siwezi kuzingua, si nimekuambia mimi mwenyewe.
Oho, ukizingua wewe.
Sizingui.
Poa. Niage basi.
Haya. Kweli basi.
Jamani.
Kweli.
Wacha we. Ah. Jamani. Mungu fundi bwana. Ni mtoto wewe.
Oya. Vipi?
Poa tu, inakuwaje?
Alafu mwanangu wewe unajua unazingua wewe.
Nazingua nini sasa?
Wewe unajua unazingua.
Nazingua kitu gani bwana brother? Acha habari zako bwana kishamba. Hapo sikiliza bwana. Usinichukue bwana niweza kama hivyo. Sasa mimi nazingua kitu gani? Nazingua nini?
Kwa hiyo huko hapo nakaa namwangalia dogo na anapita hapa anaenda, alafu kwa hiyo leo
Sasa wewe vipi wewe? Kumwangalia ndo nini sasa? Kama unakaa mimi unamwangalia yeye. Mimi nisishangae kisa yeye kaenda huko. Acha habari zako bwana wewe, nikaushie bwana brother. Hapo sikiza bwana brother. Usichukue bwana niweza kama hivyo bwana. Mimi nakutazama sana, unajua habari zako unazoongeza kishamba hizo. Nikaushie bwana.
Mwanangu sikia. Sawa. Kwa hiyo unahisi mimi unaniweza?
Ah, vyovyote tu sema nini mimi uniambie kitu kwa sababu usinichukule poa bwana.
Au sio?
Eh, ndio hivyo yani kwa sababu wewe una ushahidi gani kama dada yako? Una ushahidi gani?
Kwa dadangu mimi simjui.
Una ushahidi gani kama dada yako?
Mwanangu sikiliza.
Hii njia unapita watu wengi, sio dada yako tu peke yake.
Sikia basi nikwambie. Kwa hiyo leo umeamua yani kujionyesha kwamba wewe mwamba umeamua kuja kabisa kitaani, si ndio?
Babu mimi leo niambie kitu. Babu hapa mtaani mimi napita tu.
Sasa sikia.
Kwanza sio mtaani kwako, wewe ndio mtaani kwenu hapa?
Sasa sikia.
Mimi sielewi.
Sasa sikia nikwambie.
Eh.
Wewe unajifanya mwamba?
Eh, ndio.
Alafu hapa sasa hivi unajifanya unajua kuruka viunzi kwamba yule sio yeye.
Ah, ni sana tu babu. Eh, baridi.
Siku zile ulinikimbia. Sasa nakwambiaje? Wewe siku nikija nikikutia mkononi wewe nachemsha hizo.
Kwanza sikiza brother, mimi siwezi kukukimbia. Sawa bwana? Sikukimbia.
Au
Basi tu leo kukustai tu. Mimi nikukimbia utanifanya nini bwana? Acha mambo yako bwana wewe. Wewe unaniambia nini? Wewe unaniambia kitu mimi.
fresh fresh mwanangu.
Nini? He?
Fresh. Ila nakwambiaje?
Ah, sasa
Nitakuja kuchemsha hizo.
wewe sio kama hivyo mwanangu wewe. Hapo kwanza usilamu mwanangu, angalia unapokuwa unaongea vitu unatoa silaha. Silaha za nini sasa?
Tembea basi.
Mtembee vipi bwana?
Tembea basi nakwambia.
Baridi mimi natembea sema nini fresh, yani mwanangu.
Fresh sepa basi.
Poa mwanangu wewe fresh. Wewe si poa tu mwanangu, si silaha hiyo hapo. Ah, brother. Wewe mimi bwana kamsiba wewe mama bwana. Sisi bwana. Acha hizo wewe. Wewe ngoja sasa kwanza.